Middle B.
Sina budi kuamini kuwa niliumbwa kwa udongo, kwa mchanganyiko wa vumbi ngasiyo vumbi la Kongo. Wendo liye nijalie ukaniumba kwa ubongo, sema wengi hutumia kama zana ya uongo. Cheki inavyotabiriwa kuja manabii wa uongo, so kuhubiri injili bali kutimiza lengo. Hata baada ya mukesha wanazimua kwa gongo, huku wanakula jicho mpaka siku ya mfungo. Wanajita watakatifu kumbe mapaka mkongo, bila fumbo ya imani ula Mungu tuweke wazi kwamba hitojitokezo kateketeza kizazi, au kashushe gharika na Nuhu akoe kizazi, bali ushatuma mwanao ambaye ni Yesu mkombozi aliyeponya watu kwa mate, kwa wengine mpaka ni dozi. Imani yako itakuponya hata kama utakuwa chizi. Sitokaa niamini Mungu amtupi mjakazi. Hiki ndo kizazi cha nyoka, so kizazi cha Joshua aliyekuwa na imani kali mpaka nasimamisha jua. Sioni dhambi inapungua, tunasali japokuwa matendo mema ndo misingi. Hata ukisoma Biblia umepewa mwanamke uishi naye kwa akili. Samsoni na Delila aliambiwa sukwe ukiri, na uzuri wa Delila Samsoni akatekwa akili. Mungu ndo anatoa usawa na anatoa uwiano, kama alivyotoa Torati na akatoa agano. Wanaopenda kula jicho na mnakesha kasino, mnajita wanaume mashine kisa mmeona viuno. Siku ya mwisho ya hukumu Bwana atatumia mkono, tatumia hizo mashine kulia na kusaga meno.
Tatumia hizo mashine kulia na kusaga meno.
Mungu kama wewe hivi unaishi wapi? Au ndo yule Mungu wanasema Mungu wa mbinguni? Siku ya mwisho hivi nitakuwa wapi? Au ndo ule muda nitakuwa niko mavumbini? Hukumu ya mwisho mimi itanikuta wapi? Kitenda dhambi sitoweza onja raha ya peponi. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Farao, itwe tembo itwe simba, ila Mungu ndo baba lao. Na ukisadiki ya kweli Mungu ndiye kimbilio. Kahaba vazi kusitiri, usonyeshe matamanio, huku ndugu na walezi waambulie kilio. Kisa uliumbwa kwa udongo akufukie kwa koleo, wakati we kwenye jamii ndiyo moja tegemeo. Ewe Mungu nisaidie nione kesho siyo leo, maana siku hazigandi, yani zinakimbia mbio. Ulisema kesheni mkisali, maana hamjui ujio. Hiyo linena toka mwanzo mpaka kwenye Ufunuo. Ewe Mungu nisaidie niweze kujua yajayo, niweze soma Biblia nikamjue Mathayo, jua sio sadiki kama vile Wafarisayo, niwe mwema na mcha Mungu mpaka wanite Zakayo. Nimevua usiku kucha, nimeambulia miayo, Yesu anakuja, shusha nyavu na shangaa Zebedayo. Kama ni mali ya urithi hiyo nakiri mnayo, ila mkiwa kanisani mnadai kutoa ni moyo. Maisha siyo lele mama, nataka mswali ya mtume, kutembea na binti wa wayo jue utaunasa umeme na ujinga wa wanaume. Goja hili nilisema, mnashindwa kesha kwa waganga kuzitibu tezi dume, mnakesha kwa waganga kutafuta nguvu za kiume. Hapo mnataka kuzaa au wanawake wakome. Hakuna jambo linakera kama mwanamke kudanga, kutwa anatafuta shepu na kiuno kujaza shanga, ila anapopata mimba ndo nakitupa kichanga, na anapokosa mimba ndo nakesha kwa waganga. Awaje kwa upanga naye atakufa kwa upanga.
Hiyo ndo hukumu ya Mungu na sio hukumu ya Pilato aliyeshirikiana na Yuda kumsaliti Yesu Kristo.
Mungu kama wewe hivi unaishi wapi? Au ndo yule Mungu wanasema Mungu wa mbinguni? Siku ya mwisho